Naam, karibu na asante tena ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuiangalia Baraka1 TV kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kizaka Bonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana like, subscribe na ushare Baraka1 TV. Utapata habari zetu kila dakika, kila saa, kila siku, kila mwaka na kila mwezi na kila wiki vile vile. Na katika taarifa hizi ambazo nakuletea siku ya leo, ikiwa ni tarehe kama ya leo tarehe 30 Disemba 2023, ni kwamba hali inaanza kupanda sasa, inaanza kuwa moto kati ya Burundi na Rwanda. Itafahamika tu kwamba wakati wa kifo cha marehemu Peter Nkurunziza, na tayari nchi ilikuwa kuwa mikononi na nchi tayari ilikuwa imeshampata rais mpya ambaye ni Evariste Ndayishimiye, na baadaye Evariste Ndayishimiye akashimikwa rasmi kuwa rais wa nchi na kuweza kupewa madaraka ya kuongoza nchi. Kitu ambacho alifanya muhimu sana na kitu kikubwa cha kwanza ilikuwa ni kufungua mpaka kati ya Rwanda na Burundi kupitia Ruhwa, mpaka ambao ulifungwa miaka ya nyuma na rais aliyefariki Peter Nkurunziza. Kwa nini Peter alifunga ule mpaka wa Ruhwa? Alifunga mahusiano ya Burundi na Rwanda kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Rwanda ni nchi ambayo inaongozwa na dikteta, inaongozwa na mpenda fujo na inaongozwa na mtu ambaye kazi yake ni kumwaga damu ya wananchi wengine, na mtu ambaye pia anafuga waasi waliosababisha machafuko mwaka 2015 nchini Burundi. Hapa nazungumzia jenerali ambaye alijaribu kupindua nchi ya Burundi, lakini mwisho wa siku ikashindikana na akakimbilia nchini Rwanda yeye pamoja na wenzake, na akapewa hifadhi nchini Rwanda chini ya serikali ya Rwanda. Sasa baada ya rais marehemu Peter Nkurunziza kujaribu kumuomba yule mhalifu arudi nchini Rwanda, ikawa inawalinda wale wahalifu na ilipelekea mpaka Burundi kupata hasira na kufunga mahusiano yake na Rwanda. Lakini Ndayishimiye alivyokuja yeye akasawazisha yale mambo, akawazia kwamba anachokifanya ni sahihi, kumbe alikuwa anafanya deal na nyoka. Paul Kagame anaonekana kama ni mtu ambaye asiyekuwa na roho ya kutaka kufanya jambo kwa kupata solution. Siku zote yeye anajikogoteaga upande wake tu. Sasa hivi tension inapanda, pressure inazidi kuwa kubwa. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye katika mkutano na waandishi wa habari nchini Burundi ametangaza rasmi kwamba nchi yake sasa hivi ipo katika wasiwasi na inavyosemekana kwamba Bwana Paul Kagame yuko nyuma ya waasi ambao wako wanaleta wasiwasi nchini Burundi. Leo sasa Evariste anaona kwa macho yake kwamba Paul Kagame sio mtu mzuri kwake. Leo Evariste Ndayishimiye anakubaliana na Tshisekedi kwamba kweli kweli ndani ya sous-region ya Grand Lac mtu ambaye anavuruga amani na usalama si mwingine bali ni Bwana Paul Kagame. Na hii ina maana gani? Ina muonekano gani? Je, ni rasmi sasa kwamba Burundi tena inarudi katika mipangilio ya kuandaa vita na nchi ya Rwanda? Je, Burundi na Rwanda watakwenda sasa kufanya tena ingine face to face, ama Burundi na Rwanda watafungiana tena mipaka na kutokuruhusu cha huku kisiende huku na cha huku kiende huku? Ama je, ndo mwanzo wa Burundi kuungana na Kongo ili kumshikisha adabu Bwana Paul Kagame? Yote haya itategemea na jinsi marais wawili watakavyokaa. Na sasa hivi kuna ushirikiano wa kijeshi kati ya Kongo na Burundi. Hii ina maana kwamba muda wowote ule jeshi la Kongo linaweza kuungana na jeshi la Burundi na kuivamia Rwanda. Sasa hii itakuwa ni hatari sana kwa Paul Kagame, kwa sababu yeye siku zote anajililisha kwamba yeye hana matatizo na majirani zake, kwamba yeye anaonewa, yeye anazingiziwa, yeye anasemewa vibaya. Lakini wewe utakuwa ni nani kila siku usemewe tu wewe vibaya? Wewe utakuwa ni nani ambaye siku zote wewe unaonekanaga kwamba unavamiwa, unaonewa, unazingiziwa? Na je, nchi ya Rwanda kweli itaweza kukabiliana na Kongo na Burundi wakiungana kwa pamoja? Hii italeta matatizo sana kwa wananchi wa Rwanda. Na waonea huruma sana wenye Rwanda. Sasa hivi Hali ambayo iko inaendelea ni hali mbaya sana, ni hali ya hatari na ni hali ambayo italeta matatizo makubwa ndani ya sous-region ya Grand Lac, kwa sababu vita ikiingia Rwanda, wakianza kupigana Rwanda, wale wananchi watakimbilia, wamoja watakuja Kongo, wengine watakimbilia Burundi na wengine wataenda Uganda na Tanzania. Sasa itafanya sous-region kuwa ya damu, sous-region kuharibika. Kwa hiyo kwa wale ambao ni washauri wa Bwana Paul Kagame, wamshauri Paul Kagame aachane na hizi habari za vita, aache kabisa kuchokonoa, aache kabisa kuingiza chachu ndani ya Kongo na aache kuvamia siasa za nchi zingine, kwa sababu hii itakuwa ni hatari sana kwake, na ni hatari ambayo iko inaonekana licha ya kiburi ambayo Kagame iko nayo, lakini hii itamgharimu maisha na itagharimu pia maisha ya Wanyarwanda walio wengi. Kwa hiyo hizi ndo taarifa ambazo ziko sasa hivi kutoka Burundi. Rasmi rais wa Burundi amechukizwa na tabia ya Bwana Paul Kagame licha ya kuonyesha nia ya kutaka kuishi kwa pamoja kwa amani, lakini Paul Kagame yeye bado ana tabia ya kungata na kupuliza, panya puliza. Sasa hii imedhihirika rasmi na imekuwa wazi kwamba Burundi imechukizwa na Burundi sasa ina tarajia, wanafikiria na wana mipango ya kusema kwamba wachukue mipango mipya, labda kufunga mipaka na Burundi na Rwanda, labda kuingia vita na Rwanda, labda kufanya labda. Kwa hiyo mengi na zaidi utaendelea kuipata kupitia hapa hapa Baraka1 TV. Tafadhali usikae mbali sana na usikose kusubscribe, kwa sababu wakati una subscribe ndio itakufanya wewe uwe unapata kila notification kutoka kwangu. Kila ambacho tunaweka tu utakuwa wa kwanza kukipata. Lakini fanya kwanza hivyo, gusa hapo, gusa na hapo, voila. Hapo ndo utakuwa unafanya jambo la maana sana na utakuwa uko pamoja na sisi kila siku. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV kutoka DRC jijini na tarafani Uvira. Tunazunguka sehemu zote za Kongo kukutafutia habari ambazo wewe zitakufanya uwe uko safi na uendelee kuenjoy maisha. Kutoka Burundi ndo taarifa zetu ambazo tumezipata siku ya leo, na endelea kuwa pamoja na sisi. Asante sana.